Kwingineko, halmashauri ya nafaka na mazao katika eneo la kaskazini mwa bonde la Ufa imefungua milango yake huku bodi hiyo ikitangaza kuwa itanunua mahindi ya gunia la kilo 90 kwa bei ya shilingi 4,000. Hatua hii imeibua hisia mseto huku baadhi wakisema kwamba itasaidia kuwadhibiti wafanyabiashara wa kati, huku wengine wakihisi ingepandisha hadi shilingi 5,000 ili kukidhi gharama ya upanzi. Elvis Kosgei na maelezo zaidi.
Kulikuwa na foleni fupi katika halmashauri ya nafaka na mazao mjini Eldoret, huku baadhi ya wakulima kutoka eneo la kaskazini mwa bonde la Ufa wakisema kwamba wataendelea kuhifadhi mahindi yao. Japo halmashauri ya NCPB itanunua mahindi ya gunia la kilo 90 kwa bei ya shilingi 4,000, baadhi yao wanataraji zaidi ya shilingi 5,000 katika siku za usoni.
Juu hatutaki broker faidi na jasho yetu, hatutakubali hiyo kamwe.
Hiyo haitawezekana. Hiyo afadhali mahindi yangu ni kule mahindi yangu. Hiyo haitawezekana. Hiyo haitawezekana. Hiyo bei hakuna kitu unapata. Hata mfanyakazi alifanya, hata mimi nilifanya hapo, hakuna kitu nitafaidika hapo. Hiyo bei haiwezekani kabisa.
Japo wengine wamepongeza hatua hiyo, wakisema itawasaidia katika kuwadhibiti wafanyabiashara wanaonunua mahindi kwa bei ya shilingi 3,400.
Tunataka tushukuru serikali kwa sababu sisi wote ni wa serikali na ndio papa yetu, lakini ile kwa sekta ya ukulima pale nyumbani mkulima hajawahi onyeshwa namna ya kutunza mahindi ifikie hiyo kiwango.
Kwa kutupatia hii kuanza kununua mahindi. Tulikuwa tumefikiria kwamba wanaongea tu kwa mdomo, lakini sasa tumeona wameanza kununua.
Kupitia waraka kwenye vyombo vya habari, halmashauri ya NCPB inasema kwamba inapokea mahindi ambayo kiwango cha unyevu kinapaswa kuwa chini ya asilimia 18, huku wakulima wakitarajiwa kulipia shilingi 70 kwenye mashine ya kukaushia mahindi.
Nitakuwa ni vigumu kwa sababu mvua iko hapa, shida siko hapa. Kama hii mahindi unaona hapa nyuma yangu nimeanika hapa siku 4. Pale cereals ukipeleka wanataka yenye iko chini ya 18 moisture ndio waweze kukaushia ile imepaki 5, na wanaanika na shilingi 70. Hapa kwa chua nitaanika na shilingi 30. So tulikuwa tunaomba serikali pia waangalie tuone ni njia gani inaweza saidia mkulima bila kuumia. Na pale ukipeleka unakatwa ile kilos ukianika kwa chua na yenye serikali ukipeleka dryer inakata mingi.
Hata hivyo, kuna baadhi wanaohisi kuwa gharama ya upanzi inapaswa kushabihiana na bei ya mahindi.
4,000 naona iko chini kulingana na gharama ambayo tumetumia, iko chini. Tukipata tu bei ya 5,000 na kwenda juu, at least hapo ndio bei mzuri.
Ona chenye anafanyia watu wenye wako na njaa na wakulima. Sasa kama sisi wakulima watutengenezee bei, alafu wauzaji waone chenye watauzia.
Hiari na muktari sasa ipo juu ya Wizara ya Kilimo. Elvis Kosgei, KTN News, katika kaunti ya Uasin Gishu.
Kwingineko, viongozi kutoka kaunti ya Kisumu wanamtaka Rais William Ruto